Ilikuwa siku ya Jumanne niliondoka kwenda Urambo. Nilikaa siku Jumanne, Jumatano, Alhamisi asubuhi nikaenda stendi kupanda gari kuja Tabora. Baadaye hapo mimi nilimpigia simu mke wangu, akawa simu yangu hapokei mpaka hadi ilifikia kwenye hatua kwamba nikafika Tabora mpaka nyumbani, nikaanza kuhoji watoto wangu, wakadai kwamba mama jana hakuonekana hapa. Baada ya kufika hapa kuta familia yangu, mama yenu mbona nampigia simu yake hapokei? Walidai kwamba mama tangu jana alivyoenda hajarudi. Baada ya hapo, kwa sababu mke wangu nilimfungulia ofisi ya pombe za kienyeji maeneo ya mtaa wa Nyerere, Baada ya kufika hapo, mimi pale kwenye ofisi yake niliwauliza wale wahudumu wake, wakadai kwamba jana aliondoka saa 2 usiku, akadai kwamba mimi naelekea nyumbani. Baada ya hapo, huku nyumbani hakufika, watoto wangu walikaa mpaka saa 6 usiku wakiwa wanaangalia mpira, ila mama yao hakuweza kutokea. Kitu kibaya zaidi, watoto wangu hawajanipigia simu ile saa 6 usiku kwamba mama hajarudi. Nilikuja kuipata uvumbuzi baada ya kufika mimi hapa nyumbani kwangu. Na baada ya hapo nilipata wasiwasi. Nikafikiri kwamba kwa sababu mke wangu ni mfanyabiashara wa pombe za kienyeji, nilipata wasiwasi, nikaona kwamba niende kituo cha polisi. Wakafika kule wakanionyesha wanawake ambao waliokuwa wamo mle ndani. Sikumuona. Nikaenda mapokezi Kitete. Baada ya kufika kule nikutana kitabu cha mapokezi, jina la mke wangu likawa halimo. Nikadai kwamba nataka niende mochwari. Akapigiwa simu mtu wa mochwari, akaelekezwa, akaambiwa kwamba kuna mama mmoja jana usiku ulimpokea labda na akafa au vipi. Sema mimi mle ndani ya mochwari nina mtu mmoja ambaye ni mwanaume. Pale pale mimi nikapata mshangao, nikaondoka kuja mpaka nyumbani kwangu. Nikaambia watoto wangu, shida ni nini, mke wangu mbona haonekani? Inawezekana majambazi wamemkaba njiani kwa sababu ni mfanyabiashara. Nikaona kwamba watoto, hebu jaribuni mzunguke maeneo ya makaburini kule, naweza mkamkuta kwa mapagaya, labda wamemnyonga, ila simu ameiacha pale inalia. Baadaye watoto wangu walikwenda kule makaburini kwenda kuzunguka kule. Baada ya hapo nikapata tena wazo lingine kwamba watoto wangu, rudini nyumbani, mje mnipe hela niende kituo cha polisi, nikaingia kwenye mtandao mke wangu atampata. Baadaye watoto wakaanza kurejea kurudi huku. Walipofika maeneo ya shule ya Ipuli ya sekondari, waliwaona kina mama kama watatu waliokuwa wanafanya biashara naye wakiwa mazingira yale ya ile nyumba. Ikabidi binti yangu ambaye ni Sikuzani, ilibidi awasogee wale kina mama, akawauliza, vipi, mbona mko hapa? Na sisi tuko kwenye mchakato wa kumtafuta huyu mama yenu. Basi binti yangu ilibidi asogee kwa ile nyumba, akapiga simu ya mama yake, ikaitia kwenye chumba kile ambacho alichokuwa akasimama maeneo hayo. Akawaambia simu ya mama imo humu ndani, imeitia humu ndani. Baadaye hapo ilibidi aanze kuchungulia kama vile hasa mle ndani palikuwa pana giza sana. Baadaye hapo mimi kama mimi nikaanza kuwapigia simu, wahini mje mnipe hela niende kituoni, nikaingia kwenye mtandao nimpate mke wangu mimi. Baba tunakuja. Kumbe walikuwa tayari wameshagundua uvumbuzi kwamba simu imo humu kwa mstaafu mmoja ambaye anaitwa Masali. Baadaye hapo wakabidi wakafika. Binti yangu cha kwanza nikamwona akachanganyikiwa. Akasema baba sio sawa. Mimi nasema tu ukweli wangu. Tumetoka kule makaburini tulipotuambia tuondoke kule. Baada ya kufika maeneo ya mashule ya sekondari ya Ipuli, ilibidi pale tukuta kina mama fulani ambao anafanya nao biashara, wakawa na wasiwasi nyingi sana pale. Ikabidi mimi nisogee kwenye ile nyumba, nikawa nimepiga simu. Nilipopiga simu nikaona simu imeitikia mle ndani. Ndipo nikagundua kwamba simu ya mama yangu imo humu ndani.
Nikikata na yenyewe nakata. Nikiipigia inaita mle ndani. Kwa hiyo ni moja kwa moja mimi baba naomba uende kwa mwenyekiti, usiende peke yako. Nenda kwa mwenyekiti wa ule mtaa ambaye kwa Jumanne, mwenyekiti Jumanne. Nikampitia mwenyekiti kutana na wajumbe wake wapo, tukaenda moja kwa moja mpaka kwa ile nyumba. Kufika kwa ile nyumba tulikuta wapangaji wakawa na wasiwasi. Tuliingia mle ndani moja kwa moja na mwenyekiti na wajumbe wake. Kufungua mlango pakawa pana giza mle ndani. Ikabidi mimi simu yangu nikamulika na simu ya mwenyekiti na yeye akamulika. Alivyomulika, nilichokitambua pale ni mke wangu na ule baba mwenye nyumba, nikawa nimemtambua wakiwa wako uchi wote. Mke wangu kalala chali, mwanaume kalala kibavu, kalalia mkono wa mke wangu. Hapo hapo nikamwambia mwenyekiti, hawa watu sio wazima, wameshafariki. Basi mbili pasa mimi tuondoke na mwenyekiti, tukakaa nje tukapiga simu polisi, polisi ikaja. Baada ya kufika pale polisi, basi waliniita mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuingia mle ndani, kwamba wewe ndio mume wa huyu mwanamke, ndio mimi mume wangu, mimi ndio mke wangu. Wakanihoji anafanya biashara gani? Anafanya biashara ya pombe za kienyeji, mtaa gani? Mtaa wa Nyerere. Baada ya hapo niliwaambia kwamba kwenye huo mkoba na imani kuna pesa ambayo ya mauzo, naomba muizingatie. Wakasema usiondoke, subiri hapa hapa tuhesabu hizi hela, itakuwa kama vile kielezo na simu ya mke wako. Baadaye hapo mimi wakaanza kuhesabu polisi zile hela zikapatikana 130,000 ikiwa na simu ya mke wangu. Basi wakasema kwamba hivi vitakuwa ni vielezo, baadaye utapewa. Basi mimi nikawaambia mimi kwa sababu nimeshahakiki na pesa ya mke nimeshahakiki na simu ndio hiyo. Mimi nikatoka nje, wakaendelea zoezi na polisi la kuwatoa mle ndani. Wakaanza wakamtoa baba mwenye nyumba, wakamtoa na mke wangu. Basi tukaelekea Kitete. Kitete wakatuambia wapelekeni mochwari. Tumefunga sasa hivi tuna mwaka mmoja tumefunga ndoa ya Roma Katoliki, na ndoa yangu aliifunga, ndoa ilifungiwa nyumbani, na aliyoifunga ndoa ni yule padri nani yule mfupi mfupi mjanja yule. 30 sijawahi kumfumania akiwa anafanya mambo kama hayo. Hapana kabisa. Nadhani ningekuwa nimeshaona vitendo vyake ndani ya miaka 30, singekuwa naye mimi miaka 30. Hata tu hili jambo linanisikitisha sana. Ni kitu gani kimemfanya kwamba yeye aende akaingia kwenye chumba cha mtu ambaye na yule mtu ni baba mwenye mji wake. Yeah. Naomba hata wanawake wengine walione kabisa wakiwa wana mwanaume wasisubutu kabisa kumsaliti mume wake wakaenda kufanya mapenzi. Na kwa ni shida sana kubwa sana. Yeah. Kwa mimi nafsi yangu ni tukio kubwa sana na inasikitisha sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.